Haraka anatoa. Na kuna watu ukiwaambia ujenzi wa msikiti haraka wanatoa, kila mmoja na kipande chake. Huyu huyu anayekupa mchango wa maulidi ukimwambia ujenzi wa msikiti atakuzungusha danadana. Kila mmoja na jicho lake. Tunajitahidi kusema watu waelewe, lakini fadhakir innama anta mudhakkirun lasta alaihim bimusaitir. Kazi yetu si ni kufahamisha. Jambo la mwisho, tuna majambo kidogo yako mbele yetu hapa. Mimi nina jambo, lakini imamu wetu naye ana jambo kidogo tu, tukazie nati. Nikupongeze Maalim Adam kwa hutuba inayoendana na wakati, lakini sio hutuba inayoendana na wakati kuieleza inavyostahiki kuelezwa hutuba. Haya sasa ni mazoea ile mimi kugusa, lakini ilitosha. Fatia kila mmoja akafanya yake, uligusa kila nyanja. Mdomo ama kinywa kimetengenezwa na mifumo miwili. Kuna wakati unaubana, kuna wakati unaufungua. Lakini pua haikuwa hivyo wala masikio. Tafsiri yake kunusa hakuna mipaka, we nusa tu chochote, we nusa tu, na kusikia vile vile, lakini sio kila unachokisikia useme, kwa sababu hicho kinywa chako kinafunuka na kufunga, kinafunuka na kufunga. Linalostahiki kusema kwa kuzingatia maslahi, sema. Lakini inawezekana hilo jambo linastahiki kusemwa, lakini msemaji sio wewe, aseme mwingine. Ukisema wewe unachafua hali ya hewa. Rubba kalimatin taqulu liqailiha da'ani. Inawezekana muda mwingine neno linatamani kutoka, lakini namwambia anayetaka kusema, kwa wewe niache, atanisema mwingine, wewe sio. Hata neno la kawaida tu tukilitazama kwa macho ya kawaida, we vipi wewe, neno la kawaida, lakini nani kasema na nani kamwambia, we vipi wewe? Hilo hilo wewe ukimtamkia babako mtovu wa adabu, lakini hilo hilo baba akimtamkia mwanawe si mtovu wa adabu. Mwanafunzi kumtamkia mwalimu wake mtovu wa adabu. Rubba kalimatin hasanatin fi mawdhi'in nabiyatun fi mawdhi'in akhar. Inawezekana neno ukaliona kuwa ni zuri eneo fulani, lakini neno hilo hilo ukimwambia mwingine tusi. Hongera Ustadhi Adam, tuchunge ndimi. Lakini mfano wa pili, huku kwenye siasa huku, mwaka jana nilisema kwenye maulidi, nilimwambia mmoja katika mawaziri, tunakwenda huko mbele, siasa isiwe ndiyo kibali cha nyinyi kwenda kutukanana. Wewe wapigie kampeni watu waje kwako, na wengine watapiga kampeni watu wafuate wao, lakini sio matusi, sio kashfa. Muungwana hatewezi watu kwenye jambo lake kwa kashfa, ni dalili ya utwana ama ushamba. We sema tu, huyu imamu nemtaka mimi Sheikh Musa, huyu ndio barabara, na wewe sema hapana, hapa imamu Mbonde kwa sababu kadha kadha kadha, sio yule mpumbavu yule, yule mshenzi mmoja yule. Haiwi hivyo, waungwana hawatumii lugha hizo. We kama hafai sema tu hafai, lakini sio kadha matusi tena na nini, haiwi hivyo, kwa sababu kuna maisha baada ya siasa. Itafika wakati mtashindwa kutazamana usoni. Haya maisha tu. Mtume Muhammad alichokisema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul Katumia lugha nzuri sana, khairan, wasomi wanajua. Akusema faliyaqulil khaira, kasema faliyaqul khairan. Wenye wataalamu wanaita nakira tutamimi. Muumini wa kikweli kweli anaamini uwepo wa Mungu na siku ya mwisho kulipwa, basi akitaka kusema, akitaka kufungua kinywa chake, faliyakul khairan, aseme lililo zuri. Kwa nini? Kwa maana zuri kwenye dunia ama zuri kiahera. Tusiwe mbali. Huna la kusema, Mtume anasema au liyasmut, vinginevyo ni vema akakaa kimya kabisa. Ruba kalimatin taqulu liqailiha daani. Huja ikafika wakati kuna maneno yanamwambia msemaji, we sio, atalisema mwingine. Wakati fulani ilitaka kuingia ile ninyo hapa ya hapa msikitini, ilikwenda ikapotea, ikataka kurudi tena ikapotea. Manake ilianza kipindi cha Sheikh Muhammad Shamte Jongo, hatumtaki yule, tunamtaka yule, hatumtaki yule. Sisi wengine viongozi tulikuwa wadogo wadogo, tulikuwa tunasikiliza wakubwa wanasemaje, wakituuliza maoni tunasema. Sheikh Muhammad Shamte Jongo, Mungu amsamehe, akishirikiana na Sheikh Haruna bin Ali wa Mtawanya wakaituliza ile hali. Ilipofika wakati wetu sisi, yani jambo sasa lije lituharibikie sisi mikononi, yakaanza hayo maneno. Na kila siku ninasema mtu wa kwanza nampongeza mzee wangu, Mzee Ali Kibasila, alipogundua imeandikwa karatasi alafu anaye aliyeandika hajulikani, alituuliza maswali, ilikuwa pale kisanduku cha maoni, akasema kuanzia leo kuna habari ya sanduku cha maoni. Anayetaka heri atasema mbele ya Waislamu kwa maslahi ya msikiti wetu, sio maneno ya chini chini, toa, hakuna kisanduku cha maoni hapa. Tena alitumia kibabe safi sana. Wakati mwingine ukiwa mzee ndo haya tunayosema. Yale ungesema mwenzangu, mtoto huyu ana adabu, lakini kasema mzee huyu hakusema fyoko nani? Nyanyua kidole. Sababu hata mama aliuliza huyu anayesema hatuchezi nani? Mfano lakini ajibu mtu. Inaangalika nani kasema, na mpaka leo hatuna kisanduku cha maoni. Akatokea kijana mmoja akaniletea barua mimi, si tuite waraka, si tuiteje, imamu fulani hatumtaki, imamu fulani hatumtaki, imamu fulani hatumtaki. Mimi sikuleta kwenye kikao, mimi si ndo mwenyekiti. Sio kila neno naambia watu. Mimi nikakaa naye nyumbani kwangu, Wandengereko walipojaa kichwani, siku ile nikasema, kakutana naye kama bwana, ile barua yako nataka kuijadili. Si umesema maimamu fulani? Mimi kabadilika hapo mlangoni, sijui alinishtukia, nikaingia ndani humo nikasema hizi sio habari za kiungwana. Imamu kama hafai, nyosha kidole, sema waziwazi, unaogopa nini? Upo kwenye haki kwa maslahi ya umma, sema, tuambie, hata kama si hadharani, niambie. Sasa kama inafika wakati unanambia kwa karatasi, baadaye nakuuliza unakataa, sio wewe. Umefanya vizuri ukusema hadharani, lakini sasa si ndio mimi narudi sasa naanza kuijadili, unakataa, sio mimi. Tafsiri yake ni we mnafiki. Nikawachana. Na ndipo tena Wandengereko wakaja. Unajua, nataka niwaambie Waislamu, mimi nimezaliwa Tandale, wawili tu, mimi na marehemu kaka, tumekuwa huko toka dogo dogo dogo, tumekuja huko kwa mjomba wake, anafanya kazi baba yetu kiwanda cha kahawa. Tandale ndio hiyo mnaijua nyinyi, na Maputo ndio hii mnayoijua nyinyi, lakini sijawahi kuvuta sigara, sijawahi kuvuta bange toka nizaliwe, sijawahi kunywa pombe, lakini nafika wakati inalazimika tufanye tu walau na waitu bange.
Sio uvute wala unawaitu bange. Niliposema tutapelekana polisi, wengine wamekimbia na msikiti wenyewe. Na mnajua wale wenyeji, hii midomo hii, yani walikuwa wanashawishiana vurugu kwenye msikiti, wanajificha kule kwamba hapa hakuna swala, wote washirikina watupu. Unapangwa mpango, watu wote hapa maimamu ondoke, wachukue wao msikiti. Leteni sababu za msingi, hawana. Kaona kumbe wao wanataka na waitu bange, hali shwari. Uislamu ndio hivi. Kama unalo neno lenye maslahi sema, sio majungu. Majungu hayajengi. Faida yake nini? Cha maana hakuna. Tukikuachia fanya wewe, utafanya? Maana nafika wakati sie tunachanga, linatokea jambo hapa lishanuna, viongozi wanasema turudi kwa waumini. Imamu lete 200,000, mweka hazina lete 300,000, wewe lete laki. Wewe unawaza zinazochangwa, nafika wakati inabidi utoe, sio kwa kungwi tu, na kwa mwali nako kuliwe. Unataka kuwa kiongozi, fika wakati toa 200,000, utaki? Watu wamechanga hapa mfungo tatu kununua ng'ombe, hela haitoshi. Viongozi toeni pesa ya kukodi gari. Hakuna bali nyingi, si kiongozi. Maana kiongozi nini? Isifike wakati zipo afu unahesabia mfukoni, itakuwa buku buku mbili, fyatua. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa mfano katika kheri. Sheikh Isa na wanafunzi wako tunachanga kwa ajili ya shughuli. Kama hujatoa katafute, toa wewe kwanza kiongozi, si ndo mwalimu? Toa wewe, kama utoi hufai kuwa mwalimu. Kaa nyuma, tutamweka Sheikh Adam, japo pamoja na kuwa mwanafunzi wako. Maneno meupe hayataji rangi wala tajwidi. Kiongozi awe mstari wa mbele, sio kiongozi anaweza kupiga. Na imefika wakati tumezoeshana maeneo yetu mpaka kwenye nchi kwa ujumla, yaani uongo iwe ndiyo kweli na watu ule uongo waupigie makofi. Tumezoeshwa hivyo. Na akitokea mtu kasimama sawasawa, ndiyo yale waman yasda bihaqin fahuwa fardun fi zamani. Mtu akishikilia kweli katika zama hizi lazima atengwe, anakuwa peke yake kama nyani ngwengwe. Yule bwana mtata. Kwa sababu nini? Yaani tumezoeshwa usanii, usanii, ukweli ni miujiza. Nilisema siku moja, kuna bwana mmoja alikutana na jamaa yangu, tumekaa tunazungumza katika salamu, ni bwana za siku safi, kwema wapi ndugu yangu, njaa tu. Alimjibu nini? Nalikumbuka ile neno. Alimwambia njaa ndio mwenye tumbo lake, shibe mgeni wa muda. Yaani ukiona una njaa basi jua kaja mwenye tumbo lake, shibe mgeni tu wa muda, anakuja kidogo anaondoka, anarudi mwenye mzee njaa. Njaa ndiyo mwenye tumbo lake, shibe mgeni wa muda tu, anakuja anakaa kidogo, huyo anasepa. Ukishiba muda wote tatizo, na mengine ufanye. Ifike wakati, hebu tuweni mfano katika jamii. Wewe una yako, huyu ana yake, yule ana yake, yule ana yake, lakini ikifika kwenye jambo la jamii yako weka pembeni. Wakati mwingine katika mfano kama aliyosema khatibu katika mimbar, kuna jambo wataka kusema au wataka kufanya, ulipolipima katika mizani ukaona ndani kuna kheri lakini pia kuna shari. Rudi tena kwa mara ya pili, pima tena kati ya kheri na shari, iliyotawala ipi? Kwa sababu hata kanzu hufika wakati ikawa na rangi zaidi ya moja.
Hapa ina blue, hapa ina kijani, lakini ile iliyotawala ile ndio tunayoitaja. Watu wa sheria wakasema inna almaslahata al'amma tuqaddamu ala almaslahati alkhassa, hakika maslahi ya wengi, maslahi ya jamii hupewa kipaumbele kulikoni maslahi ya mmoja mmoja. Ufika wakati hata kwenye siasa mtu akang'ang'ania hapa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mziwanda, kuuliza nini, anapewaga 10,000, lakini huyo Mziwanda si mtendaji, lakini yeye anajua huyu hafai, lakini namsemaje hafai wakati mimi napataga hapa chateni? Anakomaa na ngumi, anataka kupigana huyu tu. Hii shida. Na huu ni mchezo tumezoeshwa na baadhi ya wanasiasa. Wakati mwingine unamtazama mtu unaona hamna tofauti na jeneza, limepangwa vizuri huku nje, ndani kumbe kuna mzoga kashaoza yule, lakini nje shuka nzuri imeandikwa andikwa la ilaha illallah, sema mambo mazuri. Na wakati mwingine ubinadamu unaweza ukakujia ukatamani, ningekuwa mimi pale. Yani unatamani kwa sababu watu wengi wamekuja kuzika, ile zari ningeipata mimi. Ile watu wengi sio sababu, wengi wenyewe akina nani hao wengi? Sasa niwaombeni, tujengeni mitaa yetu, madrasa zetu. Nishawahi kusema zaidi ya mara 10 hapa. Wakati mwingine madrasa zinayumba, chanzo ni sisi. Misikiti magomvi hayaishi, vyanzo ni sisi. Inakuwaje chanzo cha matatizo ndani ya msikiti chanzo awe Muislamu? Kwa nini chanzo cha kuyumba na kushuka madrasa chanzo awe Muislamu? Kwa nini? Haya, madrasa itaendelea kwa sababu ya nani? Ikiwa sisi sasa ndio vyanzo vya kushusha madrasa, madrasa zitaendelea kwa sababu ya nani? Tuseme yale ambayo yana maslahi kwa umma pasina kumwangalia mtu usoni. Lakini Sheikh Adam alisema pia, angalia wewe nani kwa unayemwambia na nani unamwambia na unamwambiaje, katika mizania gani? Kisa kimoja, bwana mmoja alikuwa na shida kwa mfalme mmoja ambaye pia ni tajiri sana. Huyu bwana huko alikotoka naye mfalme, lakini hakuwa tajiri kama hapa alipokuja kwenye shida. Kaja na wapambe wake wawili watatu kuja kwa mfalme mwenzio wa mji mwingine, lakini mfalme tajiri. Alipofika akapokelewa, kawekwa mahala, kenda kupewa bwana mkubwa taarifa, kisha akamwambia mwambieni apite. Alipopita yule akamuuliza yule mwenyeji wake, aajlisu haithu anta am haithu ana, hivi nikae kwa kukuzingatia wewe au nikae kwa kujizingatia mimi? Na yule aliyeulizwa naye hakuelewa makusudio, akasema ijlis haithu anta. Yule akaenda akakaa katika eneo la kifalme. Kumbe alikusudia nije nikae huko ulipo wewe haitebo, alivyoelewa yeye, au nikae hapa nilipo. Kumbe kakusudia nikae kwa kuzingatia hapa tulipo bosi wewe, au na mimi nizingatie hali yangu nilipotoka, na mimi mfalme ujue. Ambia ijlis haithu anta, kama nizingatie na mimi mfalme kakaa kifalme. Fujo. Lakini unaweza ukawa baba, mwanangu sana. We baba, usije ukajidhania we baba kwa kila mtu. We baba kwa wanao, kwa wengine wewe kaka, kwa wengine wewe mtoto. Usije kuwa wewe kwa sababu kwako unaitwa mume wangu, basi kila mwanamke unayemwona barabarani basi unamhukumu mkeo na unataka na yeye akuone mume wangu. Wazimu.
Isije ikawa kwa kuwa wewe unazingatiwa baba na watoto wako, unamtaka kila anayeonekana mbele ya kuone wewe nani baba. Wazimu. Usipozingatia hali hizo utasema ovyo. Lakini tatu, unasema inshai au unasema ikiwa ni jawabi. Kuna maneno wewe ndio unasema kama vile unafungua, na kuna maneno unasema unafafanua, kama alivyosema Shehe. Kuna wakati unatakiwa ufafanue haki ambayo watu hawaioni, uwafafanulie wajue kwamba hii ndiyo haki, au batili ambayo watu wamepambiwa wakaiona haki, kumbe batili. Wakati mwingine fisukuti salama, kunyamaza ndio amani. Wakati mwingine kunyamaza ndio amani. Nilitoa mfano, sisi wenyeji wa huku tulikuwa na kachezo huko utotoni huko, wengi tulioishi huko tumepitia pitia, tumetwalii. Sidhani kama Imam Shuaibu hakupitia kwenda kuoga Yombo. Kama kijana wa huku hajapitia aseme na ushee wake. Azani hiyo sijapitia hiyo. Haya mawili tumepitia vijana wa huku, kuoga Yombo, kwenda kusele, tafuta kalala, unakaa unaseleleka, unarudi nyumbani umechunika mpaka huku, lakini fresh, kesho tena. Tumepitia pitia hiyo sisi vijana wa huku. Muda mwingine tunachelewa mpaka madrasa, tunakula mikwaju, unapumzika kesho, kesho kutwa tena ushasahau kama kuku. Sasa nikatoa mfano, ndio umekwenda kuoga kule bondeni, nguo zako umeziweka pembeni, kaja chizi hana nguo hata moja, kachukua nguo zako anaondoka. Wewe ndio uliposhtuka unaona na sijui kwa sabuni, unamwangalia yule, unatoka kama ulivyo, unamkimbiza. Chizi hana nguo, lakini sio hana nguo kabisa, zake mbovu mbovu. Wewe ndio una hata moja, puka puka. Ukimkimbiza chizi kwa haraka haraka, atakayeonekana chizi hapa nani? Yule anazo, lakini zile mbovu mbovu, wewe una hata moja kabisa. Wala dhalin. Chizi nani? Wakati mwingine kunyamaza kama hujasikia kuna kheri yake. Nilisema Dar es Salaam, ukitaka uishi vizuri unatakiwa uwe na macho, lakini wakati mwingine jifanye kipofu. Unatakiwa uwe na masikio, wakati mwingine jifanye kiziwi, hujasikia. Unatakiwa uwe na kinywa, wakati mwingine jifanye bubu, huwezi kusema. Dar es Salaam utaiweza. Wakati mwingine ache yapite. Sio kila unalolisikia unavimba tumbo. Mwingine kama hujasikia. Siku moja, hili jambo la siri, lakini acha niseme. Kulikuwa na shughuli moja hivi, nikawa napigiwa simu sana. Nakumbuka itakuwa kwenye 2011 hivi. Bwana wewe, usikose, usikose. Wewe ndio msemaji wa kwanza. Basi nafsi yangu ikawa inakataa ile shughuli. Masimu wakati wote napigiwa. Kumbe kuna katego kametengenezwa. Nipigwe kwa maana ya kushambuliwa kwa maneno. Mimi nikawa sikwenda. Saa 4 na niko nyumbani napigiwa simu na bwana, sikiliza maneno kaka kwenye speaker hiyo. Sikiliza maneno hiyo yako hiyo. Kama leo Ijumaa shughuli nyingine, nikaenda hiyo nyingine. Msemaji wa kwanza nikawa mimi, na yule aliyeropoka yuko pale pale. Watu wakajua sasa huyu kashasikia atajibu. Mimi nikaenda mtaa mwingine, hata dalili ya kugusa kile kipande. Nanyanyuka pale, mtu wa kwanza akasema, Sheikh, tukutegemea nini? Kwa yale ya Jumapili, naikumbuka ilikuwa Jumapili hiyo shughuli. Yamefanyaje? Yule sikasema, na mimi nasema mengine, hatuwezi kutoa mawaidha mamoja. Ilinichukua zaidi ya miaka 3. Shekhe mmoja katika mashehe wakubwa wa mji huu amefariki. Wacha nimtaje, anaitwa Sheikh Zuberi Yahya Musa. Alikuwa imamu mkuu wa msikiti wa Mtoro. Siku hiyo kaamua nisije nikafa bure. Mziwanda weshe, Ule ulikuwa mtego, watu wamekaa wakuone utajibu hujibu, umefaulu. Mengine alionambia siyasema, wallahi wa billahi sisahau maneno yale. Kumbe wakati mwingine hapa napo upaelewe hapa, Sheikh Musa Mkacha anaweza akaja binti, nataka dua, Sheikh salamu aleikum, ukajua anakupenda, kumbe katumwa. Wewe salamu aleikum tu unakaa sawa, habari za kutwa unapunguza kidogo, na nusu mlingoti zipo. Inawezekana katumwa huyu kuja kupima shehe sio shehe, akili iwepo. Wakati mwingine si hao hawa, ili neno hawa unatakiwa usafiri nao hawa. Wa kwanza alikuwa anaitwa nani? Hawa. Mmoja anakuwaje Hawa? Huyu. Lakini wa kwanza wao walikuwa wanaitwa Hawa. Jamani, hawa watu hawa, muwe na umakini, hawa watu hawa, hawa mtihani, hawa hawa hawa, basi hawa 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 hawa. Wewe dhana tu siku hiyo, rafiki yangu Sheikh Maisara umeitwanga kwa rasti nzuri, kama sauti ya imamu katutwangia rasti, anasema Sheikh Maisara hii leo kiboko, mimi mwenyewe nilikuwa natamani kuja kuswali. Ndio unasema yale ninayosemaga hapo, leo ndio kilikuwa kikohozi, subiri wiki ijayo. Kumbe kapewa maelekezo. Mabwana, muda umekimbia na tuna mambo mengi. Niwaombe tu khutba hii tuishike sana, tusije tukagombana. Hata mimi mmenituma niwe kiongozi mkuu kwenye msikiti, naweza nikafa leo kesho. Kuna wakati mwingine nafanya ubabe ubabe kidogo kuziwia fujo, nikiona kuna hili. Hata siku nilovunja uongozi hapo watu wengi hawakuelewa, lakini nilikuwa na hekima zangu. Kuna kitu nilikuwa nakiona mbele, nikavunja uongozi wote, alafu nikawaachia wazee, wakashtuka kidogo wazee, baadaye wakanielewa kina mzee Mkula akasema kama hivyo sawa, twende. Hali imekaa, kila mmoja alikuwa anatoka na tafsiri yake, lakini ndio utulivu huu. Mimi naweza nikafa, atakuja mtu hapa kujifanya anajua sana huna na kalkala na hauna swafu, mtatiana mipweke hapa. Na kila siku nawapa mifano mimi hizo. Yalipotokea maneno kusemwa Sheikh Suleiman Imrani Kilemile, Allah maghfir lahu warhamu, nakumbuka katika wanafunzi wake ndio si mmoja katika mwenzetu yupo hapa anaswali kwa mnyimani, niliwaambia mpaka leo tunaye. Wakati ule mwanakafu mwenzangu aliweka mkwaju huko, leo akitokea fyoko shehe anakula mikwaju, mikwaju anakula nani? Shehe. Alikuwa anaswali nani? Allahu akbar. Maana ukishauka mti huku unakula rukui vipi? Yani, Allahu akbar, namna huwezi kupinda. Msikiti ule pale Chiota, wanaokumbuka fujo pale, fujo, wengine tuwataji majina yao, kutaka uongozi wa msikiti. Haya, shehe kaondoka, chukueni huo msikiti, ile timu yote, kila mmoja anafanya lake, hawana mpango hata na msikiti. Wengine wamehama kabisa na mji, wapo kijijini. Nilimuona mtu mmoja mahala mimi nikasema huyu kapata matatizo ya akili, kumbe kushikwa tu. Alivaa kanzu kwa uchache na matobo 10. Katika hao waliomfanyia fujo shehe, sio tundu, matobo, unatia ngumi unatoa. Wallahi mimi mpaka nikashtuka, huyu ana matatizo katika waliomfanyia fujo shehe. Yaani sijui waliambiwa pale kuna mihela, sijui waliambiwa nini, na ndio hayo ilitaka kututokea sisi. Kama sikutia ubabe singekuwa hali hii. Na nawaambiaga hawa ndugu zangu, unajua raha ya mbele ufikishwe. Ukitaka kufika mwenyewe mbele shida. Jiridhikeni tu. Sheikh Isa siku ngapi atokei hapa?
Unaswalisha wewe na wewe siku unatuna kama ndio imamu mwenyewe, akija wageni hawakujui, huna nyingi, kumbe imamu hayupo, wewe kiraka tu, hata kwenye usaidizi wewe haumo. Riziki hivyo hivyo. Inawezekana huyu imamu akasema huyu anatufaa, huyu akapendekeza, jamani, huyu nataka nimweke katika timu ya wasaidizi. Ndio unasogea hivyo, siku na wewe unakuwa imamu kweli. Unataka kufanya fujo na wewe upate kuwa imamu, ufanye fujo na wewe sijui nani, ya nini haya? Kwa hiyo nikuombeni, hasa vijana, sisi tunasoma somo, vijana acheni mizuka. Msikiti mmoja washabadilishwa maimamu ndani ya mwaka mmoja mara 4. Sasa hii maisha gani ya? Kakaa wiki mbili, wewe ufai, toka. Kaja mwingine, kaa wewe. Kile kisa kile cha mwalimu wangu mjomba wangu Sheikh Muhammad Shamte Jongo, alikaa anaongea watu, hapa kuna haja hapa ya kupambana kuwatengeneza watu kwenye kusoma Qur'ani. Qur'ani si nzuri. Mzee wangu yuko pembeni anasikia, mzee Mkurungo. Sheikh kasahau. Kwa mfano yule bwana sauti yake nzuri, lakini Qur'ani yenyewe sio barabara. Kasikia afadhali fulani, wale waliokuwepo msikiti ule watakumbuka. Yule bwana aliotaja shehe sio barabara, pamekimiwa. Mnakumbuka swala ya magharibi, ule msikiti mfupi ule wenye rangi za hazina ugogoro, nyekundu na kijani zote zilikuwepo. Yule bwana kaingia tau tau tau, mzee Mkurungo kasogea, kamkuta, toka wewe hujui, kasema yule kabisa. Sio yeye, kasema wewe hujui, kasema yule. Watu tumetoka kwenye mambo yetu, tuna unaharibu hapa, tumeacha yoyote. Msikiti huyu ametokea, toka hujui, nenda wewe, kasema yule, yeye hajui, aliyesema yule. Yule bwana nakumbuka, Mungu amrehemu, alifariki na msikiti wenyewe amehama. Sikusimuliwa, nilikuwepo. Yaani hana yataja athari za ndimi. Mimi leo sijatoa mawaidha, leo nimekazia kazia. Wewe bwana leo kamaliza kila kitu yani. Basi almuhimu tufanye ni dua, Mungu atujalie kila la kheri, tena tukafanye mengine, lakini kila mmoja iwe kwa Kindengereko, kwa Kizaramo, Kimakonde, tusiache kuiombea nchi yetu, kwa sababu siasa siasa, watu wasioelewa eh? Siasa siasa. Sasa tusipoiombea nchi yetu tutang'ang'ania kwenye siasa. Tuiombee sana nchi yetu. Yule ambaye Mungu atakayemjalia kupata ndio huyo huyo. Wewe endelea kupiga kampeni na yule mwache apige kampeni. Ikiisha Mungu atamuoneshea kidole alompanga yeye awe. Maisha mengine yaendelee. Tukipata ndiye freshi, tukipata boya tutafanyaje? Lakini tusigawane kuni. Tahadhari ipo, tuwe makini. Tahadhari ipo, kwa sababu ukitaka kujua hilo, we fananisha maisha ya ndoa kwa wale watu wazima waliooa. Ule mwaka uliokosea kama imekukuta ukaacha, mwanamume akadhani huyu mwanamke anatosha kuwa mke, akakukuta. Au mwanamke ambaye alimuona mwanamume kamtaka, akaamini huyu anatosha, akakubali kuolewa naye, akamkuta. Basi na kwenye nchi hivyo unaweza ukachukua mwanamke ukasema ndiye, yakakukuta. Mwanamke mmoja alimwambia, alikuwa anafanya kazi pamoja na mumewe kampuni moja. Mwanamke ndiyo top, wa pili, wa tatu mume. Mke akamwambia mumewe wakati wa kula, ili mambo yaende vizuri, we acha kazi, kwani una shida gani na mimi ndio bosi? Kama hamna hamna, basi katafute kwingine. Basi vita iliendelea mpaka ndoa ikafa, sababu mume aache nini? Acha kazi. Kazini aende nani? Mwanamke. Na majuzi mwanafunzi wangu mmoja, leo simuoni, ananiambia aliambiwa na mtu mmoja, natamani wewe uoe binti yangu, anasoma si madubu wa shagani, madubu wa shagani. Nikamwambia hiyo bahati, lakini jiangalie moyo wako, una uwezo wa kuishi mwanamke anayefanya kazi? Maka watu wengine wanatamanigi tu nyama ruba mseleleko. Mwanamke anayefanya kazi, wewe unavyojiona unaweza kumudu?
Anaenda kazini na wewe unaenda kazini, au wewe huna kazi, unabaabibu tu kutafuta viraka vya kwenda kubandika bandika kwenye kuta, mwenzio anaenda ofisini. Unaweza saa 6 kama ndio mwalimu wa shule, wanaruhusiwa wanafunzi wanafanya kikao, walimu, yeye anakaa karibu na mwalimu mkuu, pengine mwalimu mkuu wala hana mpango, lakini wewe ukionaona hiyo ndo watoka kazini wanafatana utani, mara wanashikana, si ndio kazini? Kazini kuna kazi. Wewe unapojua kazini kuna nini? Utaweza. Ukiona uwezi, wa kullu tairin yatiru bijanahai, kila ndege anapaa kwa mujibu wa mbawa zake. Tafuta muuza vitumbua, usitafute kuamanika anafanya kazi benki. Mie mwenzenu nilipata zalilo zamani, mama, sio maskhara, mtu mkubwa kabisa TRA, tena kawatuma ndugu zake, wewe usitoe, kamtuma dada yake na kaka yake, nampenda shea nioe, miaka 2 tena wanakuja pale pale nyumbani. Sema du, nikaona hapa mimi nimwambie Mpemba, maana maongezi yetu tunaongelea sitting room, akipita kiasikia patalika huko. Kaambia wale wananitaka ushemeji, mtu wa Songea, katika wakurugenzi wa TRA. Basi hiyo ndogo kubwa hivi ujue Sheisa, wale ndugu zake wamenambia Sheikh aseme anataka nyumba gani, nitamjengea kwa jina lake, gari gani nitamnunulia kwa jina lake, sio ya kutembelea, ya kwake, lakini nataka awe nani? Mume wangu. Hiyo nyamaruba hiyo. Unaamka saa 7 hiyo adhuhuri, adhana Sheikh Maisa, ndo unaamka unaswali, kama vipi unarudia tena damu sana. Lakini huyu bosi, nisije nikaambiwa marufuku kwenda maulidini, marufuku kwenda msikitini, utaswali humu chumbani, unambishia mwenye hela. Au tena ndio unakwenda unamkuta bosi yupo na bosi mwenzie. Ana hii sio level yangu. Nimekaa we, nikasema neno gumu kidogo. Kaambia gari yenyewe mbovu wewe. Ukiona hujaelewa hayakuhusu. Ilibidi nitoke hapo. Hii gari yenyewe mbovu. Sitaki kesi. Sasa sio unapata zali tu unatutumuka, naachaje hiyo? Mwaka juzi mwanamke kutoka Oman kaja, anaona clip huko Mziwanda, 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 kaja kutoka Oman, kafikia kwa ndugu zake Pemba. Nikapigiwa simu na ndugu yake, bwana, kuna mgeni nataka kuongea naye kutoka Oman. Mimi nikajua napata hela, nikaenda. Kumbe ameni I love you. Lakini ni moyo akaishi wapi? Oman. Nakaa miezi miwili mitatu, ananikatia tiketi na yani akae huko. Niwe naagizia kwenye Bluetooth. Sasa wewe sio kaamanika mwanangu jongo, kiambiwa tu nakurupuka, hiyo imo hiyo. Maisha haya. Almuhimu, Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atukunjulie mambo yetu. Msije mkasahau kesho kwa imamu wetu. Anatualika kesho hapo nyuma kuna maulid kuanzia baada ya salati la Isha mpaka kwenye saa 6 jambo limekwisha, ili aone kweli mimi waumini wangu wananikubali, wananipenda, wapo na mimi, basi atuone maamuma wake. Wale wazee ambao wanaweza kuvumilia na nini, sogeni sogeni. Kuna wazee wengine wale ukimweka chini dakika 20 sawa na masaa 20. Wale wamesameka, watutilie dua tu, lakini tukamunge mkono imamu wetu, tufanye dua tukafanye mengine. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Fa idha faragta fansab Wa ila rabbika farghab. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr, innal insana lafi khusr, illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahir rahmanir rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwa Allah, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim, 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 subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Mwenyezi Mungu awajalie wale wote walio na kazi ajaze baraka, nuru na neema na kheri kwenye kazi zao, na wale wote walio na biashara Mwenyezi Mungu awajazie kheri, baraka na neema katika biashara zao, na wale ambao hawana kazi, hawana biashara, Mwenyezi Mungu awatengenezee neema na baraka na kheri kwenye maisha yao, awape ya kufanya ya kupata riziki katika maisha yao, atuondolee sote magumu mazito katika maisha yetu, atuondolee vifungo, nuksi na kila aina ya ubaya katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu, kila mwenye lake la kheri analolitamani na kulitaraji katika sisi, Mwenyezi Mungu mtimizie, na yule ambaye anasongwa anasumbuliwa na baya gumu zito maradhi, ya Rabbi muondoshe. Mwenyezi Mungu, hatuna pengine pa kukimbilia zaidi ya kwako. Tunatawassal kwa siku adhimu ya leo na dua tuliyoifanya na sala hii tuliyosali, ya Rabbi tutimizie mahitaji yetu, tuondolee vikwazo katika maisha yetu, tuondolee maradhi yanayozunguka katika miili yetu, tuponyee wagonjwa wetu. Ya Rabbi, ziboreshe, zitie baraka, kheri na neema ndoa zetu, wajenge kitabia na maarifa na utiifu watoto wetu, waondoshe watoto wetu katika mazingira sio, waweke katika mazingira ndio. Tujalie tuwe watiifu kwako na mtume wako Muhammad sallallahu alaihi.
Hatuna ujanja katika matendo isipokuwa kwa msaada wako. Tuondoshe katika sio, tuweke katika ndio. Turehemu sisi na wazazi wetu waliotangulia, hawana wanachokisubiria isipokuwa dua zetu. Ya Rabbi, wasamehe ndugu zetu, wazee wetu, familia zetu zilizotangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu tunakuomba, nawirisha makaburi yao, ondoa kiza katika makaburi yao, fanya makaburi yao bustani katika bustani za pepo, na wala usifanye makaburi yao ni mashimo katika mashimo ya moto. Ya Rabbi, zitazame nyoyo zetu na udhaifu wetu, usitazame ndimi zetu na hali zetu. Tuhurumie kwa hali zetu, usitutazame kwa matendo yetu. Ya Rabbal Alamin. Mzee Kibasira, weka mzinga. Sasa unalala rafiki ya. Amin. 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 Ya Rab. Amin. Wa ila tariqin mustaqim. Amin. Naam.